Binafsi MC Joshua nimekuwa nikiisubiri kwa hamu sana, na kipindi hicho nafikiri napata mwaliko wa Mama Chanelioni, nilikuwa Dar es Salaam karibu nimekaa mwezi mzima, na hata hivi nimetokea Dar es Salaam moja kwa moja.
Yeah. Wewe. Mm. Yes. Okay. Mm.
Akasema MC Joshua, bwana, tumekuzoea kukuona ukiwa unaendesha sherehe, lakini pia nimekuwa nikisimama kwenye majukwaa ya stand up comedy kuweza kufurahisha ya, na vitu vingi sana.
Yeah. Mhm. Yeah. Somewhere tumeonana MC Joshua.
Yes. Exactly. Na akasema sasa ya wakati huo MC Joshua natamani uje kuwabariki wanawake wa Songwe.
Uh-huh. Mm. Wow, wow.
Yes, kwa sababu hapo nimekuwa ni mwimbaji, ndio huduma yangu kubwa tangu nimempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, lakini pia ndo kazi yangu ya UMC.
Mhm. Wow, wow, wow.
Kwa hiyo leo nimekuja kwa ajili ya kuwabariki watu wa Songwe,
Ndio.
Karibu sana.
na I think watu wengi baadhi yao wamekuwa wakifahamu nyimbo yangu. Unaruhusu nitoe kionjo kidogo?
Yeah, yani huu ndo muda wako.
Aha.
Yani.
Twende kazi.
Tena.
Hawakukaribishi kwenye mambo yao, wanasema una cha kuchangia, eti wewe sio levo zao, wanapiga teke fuko la hela, wewe ni muheshimiwa tena umebarikiwa.
Aha.
Bana, tumekuja kwa ajili ya kuwabariki.
Wow, aisee, kionjo kizuri sana.
Yes. Ukiingia
Tutaweza kupata huo pale, tutaupata pale.
yeah, tutapata pale wimbo unaitwa Hajatuacha, upo kwenye YouTube na yes, upo YouTube pale ukiandika MC Joshua Hajatuacha.
Na unao hapo? Hapa unao, nataka tuupige hapo tuwote hapa studio.
Yes, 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 now.
Yes, wakati unaongea uendelee kuelekea kule.
Uende, okay.
Yes, uendelee kuelekea kule.
Ampo online, labda ni umsearch kwenye YouTube.
Mhm.
Yes.
Tupo.
Mpo online, search MC Joshua afu utakuta wimbo umeandikwa Hajatuacha.
Eh.
Okay.
Mhm.
Uplay hiyo. Kwa hiyo nimekuja kuwabariki watu wa Songwe. Mara nyingi nimekuwa nikija Songwe kwa ajili ya kuendesha sherehe, nimekuja kwa ajili ya stand up comedy ambazo amekuwa akiziandaa Kipajelo.
Yes. Yeah.
Yeah.
Nakumbuka.
Yes. Kwa hiyo wakasema bwana, inabidi wakati huu uje MC Joshua kuweza kutubariki, nami nikajipanga vizuri kimaombi kwa nyimbo nzuri kwa ajili ya kuweza kuja kuwabariki wanawake wa Songwe.
Wow, wow. Eh. Mm.
Kwa hiyo nipo kwa ajili yenu na naamini mtabarikiwa na mtaenjoy sana. Kwa kuwa nimezoea kusimama kwenye stand up comedy,
Eh.
Mm.
sitowaacha, angalau kidogo wacheke kidogo, wafurahi kidogo.
Yeah, karibu sana, karibu.
Yaani kati ya kitu ambacho nilikuwa nakitarajia ni hicho jamani.
Ndicho.
Ni hiki kuvunjika mbavu.
Kuvunjika mbavu. Eh? Kufurahi.
Sasa mimi niko full package. Kwa hiyo ukimtafuta MC Joshua wewe unaanilia.
Aha, twende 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 twende. Twende twende twende.
Na penye kwa ufupi hapo atupe jamani, eh?
Yaki. Ehe, atupe kwa ufupi lakini tena kiwe cha kiroho zaidi.
Kidogo tucheke.
Cha kiroho zaidi.
Cha kiroho.
Mimi natamani mtu tukachekee kwenye nanilia kwenye stage.
Ah, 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 twende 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 hapo wasikilizaji wetu.
Mimi kwanza nimependa nilipofika hapa, kwanza nimepokelewa na mdada mweupe.
Mhm.
Ndio jambo la kwanza. Yaani nikipokelewa na dada mweupe naona kabisa niko sehemu salama.
Oh my God.
Na unajua hakuna mtoto mzuri kama mweupe. Unajua automatic mtoto mweupe, unajua kuna tofauti wa kumbembeleza mtoto mweupe na mweusi. Mtoto mweupe unashangaa unamchukua unamfanyia abujubuju. Ajikijiki. Sasa.